Tu na nikukaribishe kwa nukta hii kwa upande wa Dar es Salaam, usitoke katika runinga yako, kwani ndio kwanza tunaanza na msingi zaidi wa kipindi hichi. Usiku wa tarehe 16 kuamkia tarehe 17 Januari ya mwaka 1961, akijua kabisa kwamba kesho huenda ikawa ndiyo mwisho wa maisha yangu, Lumumba aliandika barua yake ambayo ni maarufu sana ikiitwa kama barua ya mwisho kabisa ya Patrice Lumumba, akiandika kwa mkono wake wa kushoto kwa mke wake Pauline, na ni barua ambayo pia ilitoa usia ama maono ya Lumumba, ama wapi anaitazama Lumumba Afrika ambayo anaiacha. Basi na sisi tulioachiwa Afrika siku ya leo ni hekima kujadili ni kitu gani hasa Lumumba alikuwa anakitazama kwa Afrika, na je, ni miaka 55 sasa tangu andike barua hiyo, Afrika imefika alipokuwa anapatazama Lumumba? Basi inakuwa sehemu ya mjadala siku ya leo. Nikusii na wageni wangu kwa upande wa hapa Dar es Salaam ni Tundu Lissu, mbunge wa jimbo la Singida Mashariki kupitia chama cha Chadema, ambaye ni mwanasiasa, mwanasheria, lakini alikadhalika ni mwanahistoria. Karibu sana Tundu Lissu.
Asante sana, heri mkono.
Alikadhalika siku ya leo nakutana kwa mara ya kwanza kabisa na mwalimu wangu wa masomo ya Pan-Africanism, anaitwa Dr. Ng'anza Kamata. Dr. Kamata ni mwadhiri toka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dr. karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Mimi leo nakuwa mwenyekiti.
Nashukuru.
Enzi hizo nilikuwa mwanafunzi kwako.
Nafurahi asante.
Basi karibu. Tundu Lissu, labda tukianza kabisa, tumemwangazia Lumumba, lakini labda watu wanataka kumjua ambao wanapita maeneo mbalimbali Afrika, wanakutana na majina ya Lumumba, wakiangalia nyimbo mbalimbali zinamuimba Lumumba. Lumumba ni nani?
Nashukuru sana. Kwanza nafikiri ni vizuri niwapongeze kwa kuanzisha program kama hii ya kuangalia watoto wa bara la Afrika ambao kumekuwa na jitihada kubwa sana za kutusahaulisha juu ya mashujaa wetu halisi. Na Patrice Lumumba ni mmoja wa wana wakubwa kabisa, mashujaa wakubwa kabisa wa harakati za ukombozi za bara la Afrika. Pamoja na ukweli kwamba kiukweli hakuwahi kushika madaraka. Alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa Kongo, lakini ukweli ni kwamba hakufanya chochote kwa sababu alizuiliwa kutimiza ile ndoto ya kukomboa nchi yake aliyokuwa nayo.
Uhuru.
Kwa ni vizuri sana kituo cha Star TV kinaleta mijadala kama hii. Nani ni Patrice Lumumba? Ukienda Urusi, ukienda Moscow, kuna chuo kikuu kinaitwa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Patrice Lumumba, Patrice Lumumba International University. Ukija Dar es Salaam, mtaa maarufu kabisa wa Dar es Salaam wa miaka ile ulipewa jina la Lumumba, mtaa wa Lumumba. Na nafikiri jina la Lumumba litakuwa kwenye mitaa mingi sana katika miji mingi sana ya bara la Afrika na hata nje ya Afrika. Kwa sababu ya matukio yaliyozunguka au yaliyopelekea kifo cha Patrice Lumumba, kuanzia mwaka 60, mwaka 61 aliyouawa mpaka around mwaka 66, kulikuwa na harakati kubwa sana za kujaribu kurudisha hiyo dhamira ya Patrice Lumumba. Watu wanaofahamu historia, sifahamu ni wangapi siku hizi, manake sijui watoto wanafundishwa nini anymore. Ernesto Che Guevara, huyu ambaye ukipita kwenye kila gari ya Dar es Salaam na kwinginepo unaona kuna nembo za ile picha maarufu kabisa ya Ernesto Che Guevara.
Imeandikwa jina yake. Sugar
Ernesto Che Guevara alikuja Tanzania, Tanganyika ikiwa Tanganyika. Alikuja Tanganyika mwaka 1961, 62, mapema ya 62, wakati Kongo inawaka moto.
Mapema 62.
Ernesto Guevara alikuja Tanganyika kuja hivi kuna kitu gani kinaendelea katika Kongo. Na baadaye mwaka 64 alikuja sasa akiwa na wanajeshi, akiwa na wanamapinduzi wa Cuba kuja kusaidiana na Wakongo kuikomboa Kongo ya Lumumba iliyokuwa imerudishwa katika lile yoki la ukoloni mamboleo ukiongozwa na Marekani.
Tanganyika. Mambo leo.
Na yote hii ni kwa sababu ya huyu mtu ambaye leo tunamkumbuka. Kwa hiyo Patrice Lumumba ni moja ya majina makubwa sana katika bara hili, na ni moja ya majina makubwa sana katika Pan-African politics, na katika Pan-Africanist politics, katika siasa za Uafrika.
Ndio Afrika.
Ni jina kubwa sana. Kwa hiyo, na ni kwa sababu nafikiri ni kwa sababu hasa sio tu ya kile alichosimamia, na nafikiri tunahitaji mjadala kiasi hapa, alikuwa tofauti kiasi gani na viongozi wengine wote wa Kiafrika waliokuwa wanataka uhuru. Mimi kwa maoni yangu mimi hakuwa na tofauti na viongozi wengine maarufu waliokuwa wanapigania uhuru, kwa sababu vision, dhamira yake ilikuwa kuondokana na ukoloni. Hakuwa mwanamapinduzi wa aina ya kijamaa. Tusimfanye revolutionary wa aina hiyo. He was a militant nationalist.
Nikija kwako Mwalimu Dr. Mwanza Kamata, tukimwangazia Lumumba, msingi wake anaegemea kuamini kwamba kitu ambacho alichokuwa anakipigania kwa muda wa maisha yake mkubwa ni kurejesha utu ambao ulikuwa umepotea Mwafrika. Na hata ukisoma maandishi mengi ya Lumumba, neno dignity ama utu ni neno pana zaidi ambalo analizungumza karibu kila baada ya sentensi zisizopungua tatu. Lakini harakati za Pan-Africanism ama za wakombozi wa ukanda wa Afrika waliokuwa ndani ya Afrika na waliokuwa nje, Lumumba anaishi ndani ya Pan-Africanism. Labda katika harakati za ukombozi, Lumumba nyinyi mnamfahamu kama nani?
Labda nianze kwa kusema kwamba Lumumba kama alivyosema Tundu kwamba ni moja wa viongozi wakuu na watakaoendelea kukumbukwa sana katika bara la Afrika kama viongozi wa kizazi cha kwanza cha ukombozi wa Afrika, na kwa hivyo wanakwenda sawa na wenzake ambao wana heshima hiyo kama kina Kwame Nkrumah na kina Julius Nyerere ukiwataja wachache. Na harakati zake za swala la, ukizungumza swala la umoja wa Afrika, kwa kweli utapata machache, kwa sababu Lumumba ni kiongozi wa nchi ambayo inapigania uhuru na inapata uhuru wake mwaka 60. Nchi inayopata uhuru kabla yake ni Ghana mwaka 1957.
Jana.
Na Nkrumah anaanzisha harakati sio tu za kusaidia ukombozi wa nchi zingine za Afrika, lakini pia kuunganisha nchi za Afrika, bara la Afrika, na kuwa na Afrika moja yenye serikali moja. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa dira ya Nkrumah, kwamba harakati za kuleta uhuru wa Ghana au wa nchi nyingine yoyote katika Afrika hazikuwa zinakwenda peke yake, lakini zilikuwa zinakwenda sambamba na nia yake ya kuiona Afrika ikiwa moja na ikiunda serikali moja. Na pengine hadithi moja ambayo inasemwa sana kuhusu Lumumba ni kwamba wakati Nkrumah Anaandaa mkutano wa mwaka 1958 ambao ulikuwa unaitwa mkutano wa Afrika wote, All African People's Conference ya 1958, ambao ulishirikisha vyama vya kisiasa vinavyogombania uhuru, lakini vyama vya wafanyakazi na kadhalika.
Mm. Conference. Mm. Yeah.
Ndio maana ukaitwa mkutano wa Afrika wote.
Mm. Mm.
Sasa Lumumba hakuwa amealikwa kwenye ule mkutano, inawezekana hakujulikana mpaka wakati huo, lakini akifahamika ndani ya Kongo na watu wake kwamba ni mtu ambaye anaongea masuala ya ukombozi na kadhalika.
Mm. Mm.
Na wakati huo Lumumba akifanya kazi ba,
Mm.
alikuwa akifanya kazi ba na watu wanamfahamu kwamba lugha yake ni ya kutaka ukombozi.
Mm.
Kwa hivyo kuna hadithi inayozungumzwa kwamba ujumbe kutoka eneo hili la Afrika Mashariki, akiwemo marehemu Babu, walikuwa wakienda Accra, Ghana kuhudhuria huo mkutano, na njia waliopita iliwapitisha leo tunaita Kinshasa, iliwapitisha Kinshasa.
Mm. Mm. Kinshasa.
Kwa hivyo hapo wangechukua ndege nyingine ambayo ingewapeleka kule walikuwa wanakwenda. Kwa hivyo jioni walikuwa katika mapumziko, wakaenda baa, na wakiwa pamoja, kwa sababu walikuwa kundi, wakawa wanaongea mambo ambayo walikuwa wanaongea mambo ya ukombozi wa Afrika.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo baadhi ya wahudumu wa pale baa wakawa wamewasikia wanachoongea, alafu wakawaambia kwamba haya mnayoongea, kuna kijana mwingine hapa huwa anaongea mambo kama haya mnayoongea.
Mm.
Wakasema yuko wapi?
Mm.
Wakaenda wakamtafuta Patrice Lumumba, wakamleta, wakaongea naye pale, ndio wakamwambia kwa nini wasiambatane pamoja kwenda Accra.
Naenda
Kwa hivyo hivyo ndivyo Patrice Lumumba alivyohudhuria katika mkutano wa All People's Conference.
ungana na wakombozi. Mm.
Lakini kikubwa ni nini? Kikubwa ni kwamba Patrice Lumumba, kwa maana ya, kwa sababu unapozungumza umajumui wa Afrika na umezungumza swala la utu, kwamba wote wa Afrika wa barani na hao diaspora, kwa maana ya Waafrika waliokuwa nje ya Afrika, walikuwa moja ya jambo waliokuwa linawaunganisha na kupigania ilikuwa ni hadhi yao kama watu, ambayo kwa sababu ya rangi zao walikuwa wamenyimwa.
Utu. Mm. Nje.
Kwa hiyo Afrika kote duniani walikokuwa walikuwa wanaonekana kama si watu kamili, na kwa hivyo wakitendewa kama vile si binadamu.
Mm.
Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa Kongo, hivyo ndivyo ilivyokuwa katika makoloni mengine barani Afrika, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Afrika wengine ambao walikuwa wakiishi Marekani na kadhalika.
Mm.
Ndio maana swala la utu, kuidai haki yao kama watu, waishi kwa haki yao kama binadamu wengine wanavyoishi. Hiyo ndio maana ilikuwa ni kitu kikubwa hicho unachokisema, swala la hadhi na utu.
Mm. No.
Lakini pengine jambo kubwa sana la kumkumbuka Lumumba, Tundu amezungumza kwamba pengine Lumumba alikuwa ni sawa na viongozi wengine wa mapambano ya ukombozi wa Afrika. Sasa inawezekana lakini kwa maana kwa sababu na akasema kwamba Lumumba hakuwa mjamaa, alikuwa militant nationalist.
Mm. Nationalist.
Nakubaliana naye kwamba alikuwa ni mpigania uhuru wa kizalendo wa Kiafrika mkali, Na hii inaonekana kwa sababu wako ambao walikuwa militant mwanzoni na muda ukapita wakabadilika.
Mm. Mm. Kabadilika.
Sasa bahati mbaya hatuna kipimo
Na wapo ambao hawakuwa militant kabisa, kina Banda.
kabisa, Lakini hicho kipimo kwa Lumumba hatuwezi kukitumia kwa sababu hakupata muda wa kuishi na kuwa kiongozi katika nchi yake.
Muda wako.
Lakini katika harakati zake za ukombozi
Unadhani hilo mwalimu tunaweza kulithibitisha kwa kukumbuka ile sherehe baada ya uchaguzi wa mwaka 60, uchaguzi ambao Lumumba na chama chake cha Movement Congress, MNC, Movement National Congress Kongolea waliweza kushinda na kupata viti vingi na hivyo Lumumba kuwa waziri mkuu.
Kongolea.
Ile hotuba aliyoitoa baada ya mfalme na Rais Joseph Kasavubu, unadhani inaweza ikawa ni sehemu ya kuona kama kweli Lumumba alikuwa ni mwanamzalendo tunasema wa kijeshi mkali ambaye alitaka ukombozi wa nchi ya Kongo? Unadhani ile hotuba aliyoitoa inaweza ikawa ni kithibitisho?
Na nilikuwa nataka